Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Kituo cha afya ya macho Vision Care Eye Clinic chenye lengo la kufikisha huduma bora ya afya ya macho kwa wananchi wote wa Tanzania kimezinduliwa leo jijini Arusha maeneo ya Njiro. Akizungumza katika hafla hiyo ya uzinduzi, mkurugenzi wa kituo hicho ndugu Eden Shayo hapa anaeleza malengo ya kufungua kituo hicho.
Vision Care Clinic ya macho ilianzishwa ikiwa na lengo kuu moja tu, ambalo lengo letu kuu lilikuwa ni kufikisha huduma bora ya afya ya macho kwa wananchi wote wa Tanzania. Na katika huduma bora tuliangalia pia uwezekano wa kupata huduma bora ambayo itakuwa ni ya bei nafuu au bei ambayo itakuwa inawezekana kulipika na mtu yeyote ambaye mwenye kipato cha kawaida katika nchi ya Tanzania aweze kupata ile huduma. Na tulivyoanza tulilenga kufikia watu wote kwa ujumla na bila kubagua tabaka lolote la mtu ambaye ana changamoto yoyote. Na tulifanikiwa hivyo kwa uwezo tu wa kupewa uwezo wa Mungu mwenyewe pamoja na maombi ya wale watu ambao tulikuwa tukiwagusa kwa jinsi moja au nyingine kuwapa huduma ya afya ya macho. Lakini baada ya miaka hiyo kupita miaka 20, tukafikiri kwamba sawa, kliniki ya macho inaendelea kukua, lakini inavyozidi kukua na watu wanazidi kuwa wengi ambao wanakuwa sehemu ya Vision Care, basi ili tuweze kulinda na kulinda lile wazo halisi la kuweza kuwafikia watu wengi na kuwapa huduma watu wengi inavyowezekana ya afya ya macho, na pia tukaona pia hata jinsi hali ya uchumi inavyozidi kukua, tukafikiri pia ni vizuri sasa Vision Care ianzishe NGO ambayo ilikuwa na lengo halisi pia la kuendeleza lile wazo la mwanzo la kuanzisha clinic. Hiyo NGO sasa ndio inaitwa Vision Care Foundation. Katika Vision Care Foundation tunajaribu kupata huduma ambayo itakuwa ni bora, rahisi, ikiwezekana kabisa iwe free kwa wale ambao wana shida au wana uwezo mdogo au watu ambao wako pembezoni ambako kunakuwa hamna urahisi wa kufikiwa kwa kupelekewa huduma ya afya ya macho. Mmetoka kusikia tu hapa ushahidi mdogo kutoka kwa Reki, Regional Care Coordinator, mratibu wa afya ya macho wa mkoa wa Arusha. Kwa wiki hii ya glaucoma tumeshirikiana na mkoa wa Arusha kwa maana ya kwenda kutoa huduma za afya ya macho kwa kutumia hiyo Vision Care Foundation. Tulikwenda kule Mto wa Mbu na kuweza kufikia watu karibu 370 na ambao walipata huduma zile, lakini pia tumefanikiwa pia kutoa baadhi ya vifaa ambavyo kule Mto wa Mbu katika kliniki ambayo iko pale walikuwa hawana, tukabidi tuwaachie tu ambao tulikuwa navyo ili waweze kufanya huduma iwe endelevu pale. Kwa pale tumewapa baadhi ya vifaa vichache kwa ajili ya kutumia, lakini pia tumewapa na miwani ambayo tulikuwa nayo kule kwa ajili ya kuwagawia watu wa Mto wa Mbu, tumeiacha kule kule. Lakini pia tumeweza kuwapa na dawa za macho ambazo tulikuwa nazo pia kwa ajili ya kwenda kule. Kwa hiyo pale kliniki tunategemea itakuwa na huduma ambayo ni endelevu pia pale.
Kwa upande wake, katibu tawala msaidizi mkoa wa Arusha ambaye yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi hapa anaeleza umuhimu wa wananchi kujua afya zao.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa John Mongella, ambaye amepewa heshima hii siku ya leo kuja kufanya uzinduzi huu muhimu wa kliniki hii kwa siku ya leo, lakini kutokana na majukumu ambayo ameyapata, ilikuwa yeye mwenyewe afike hapa, hakuweza kufika, na ameniomba mimi kwa niaba yake David Lyamonge ambaye ni katibu tawala msaidizi utawala, lakini vile vile ndio katibu tawala, kaimu katibu tawala wa mkoa, nifike niweze kutoa salamu za Mheshimiwa mkuu wa mkoa kama alivyoziandaa. Na niseme kwamba unapofungua macho yako asubuhi, mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu macho ndio yanakupa vision nzima ya kuona kwamba siku ya leo inakwendaje. Macho yakizima, basi vision yako ya kuona kinachoendelea hutakiona. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo wa kuona siku ya leo, ni jambo la kushukuru sana. Waheshimiwa mabibi na mabwana, ni heshima kubwa kwangu kujumuika nanyi siku ya leo katika hafla hii muhimu ya uzinduzi wa kliniki ya kibingwa ya macho ya Vision Care. Kwa niaba ya serikali hii ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninapenda kushukuru kwa dhati Vision Care Foundation ambao ndio wadau wa huduma za macho katika mkoa wetu.
Na kwa kuendelea kushirikiana nasi katika huduma ya afya ya macho kwa kusogeza huduma za kibingwa kwenye mkoa wetu ambazo zitapatikana katika kliniki hii ya The Vision Care tuliyoizindua leo. Niwapongeze sana na naomba tuwapigie makofi wenzetu kwa hilo walilofanya. Nimeona mpangilio wa section mbalimbali za macho katika kliniki hii zikiwa zimepangwa vizuri sana, kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ya kupata matibabu yote ya mwisho na hata kupewa miwani. Nimeona watumishi mahiri walio smart, walio na moyo wa kujituma wakiwa wamejipanga kutoa huduma hii. Niwapongeze sana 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 kwa hilo.
Nao baadhi ya wataalamu wanaongelea hapa namna ambavyo wananchi wanaweza kujikinga na ugonjwa huo.
Glaukoma ni ugonjwa namba 2 duniani unaosababisha upofu, maana huu unaathiri mshipa wa fahamu wa jicho na unaathiri zaidi ya watu wenye umri wa miaka kuanzia miaka 40. Kwa Arusha, wagonjwa wenye changamoto za macho kwa mwaka 2021 hadi Disemba 2023 ni wagonjwa 95,750. Hawa ni wagonjwa wote waliopata huduma na taarifa zao kuingizwa kwenye mifumo inayotunza kumbukumbu za wagonjwa. Inaitwa DHIS2. Hii ikiwa na asilimia 4 ya idadi ya Wanaarusha milioni 2,356,255. Kati ya hao waliobainika kuwa na ugonjwa huu wa presha ya macho glaukoma ni wagonjwa 2068, sawa na asilimia 2 ya wagonjwa wetu wote ambao wanaendelea kupatiwa dawa kwenye vituo vya afya Arusha. Kwa hali hiyo, mkoa tuna kazi ya kuendelea kutoa elimu ya kuhamasisha watu wengi zaidi kufika kwenye vituo kupima hali zao za afya ya macho ili tuweze kutambua upana wa tatizo na kuendelea kutoa huduma mapema, maana ugonjwa huu ukichelewa kupata huduma mapema unakupelekea kuwa kipofu.
Ninaitwa Dr. Benadeta Shilio, ni meneja mpango wa taifa huduma za macho kutoka Wizara ya Afya, ni daktari bingwa vile vile wa macho. Na wiki hii tunaadhimisha wiki ya kuongeza uelewa wa ugonjwa wa shinikizo la macho kwa wananchi. Ugonjwa wa shinikizo la macho ni unashika nafasi ya pili kwa magonjwa yanayoleta ulemavu wa kutokuona na upungufu wa kuona kwa Tanzania, wakati nafasi ya kwanza ikiwa imeshikwa na ugonjwa wa mtoto wa jicho. Tofauti ya ugonjwa wa mtoto wa jicho na ugonjwa wa shinikizo la macho, uharibifu wa kuona unaosababishwa na shinikizo la macho si rahisi kurejesha. Yaani ukiwa umepoteza uwezo wa kuona kutokana na shinikizo la macho, hata ukipewa dawa au upasuaji, hata miwani, haitakuongezea uwezo wa kuona. Na pamoja na kwamba tatizo hili ni kubwa, watu wengi hawajijui na hawajitokezi kwenye vituo vya tiba kwa ajili ya kupima afya ya macho yao ili wagundulike kwa mapema na hiyo tiba ipatikane mapema.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.